Hafla ya utiaji saini wa mkataba wa kufanya tathmini ya athari ya kimazingira na kijamii kwa ajili ya ununuzi wa meli za uvuvi kupitia programu ya kuendeleza kilimo na uvuvi AFDP iliyofanyika katika ofisi ya Waziri Mkuu jijini Dodoma. Dr. Jim Yonaz, Katibu Mkuu wa ofisi hiyo, alisema haya.
Nazo rasilimali nyingi katika maji, na katika kuhakikisha kwamba tunachemua uchumi kupitia Uchumi wa Bluu, serikali imeona kwamba ni muhimu kutengeneza meli kubwa ambazo zinaweza kwenda kuvua katika kina kirefu ili kuweza kupata mazao ya bahari na hivyo kuchangia katika uchumi. Lakini kabla ya kufanyika hivyo, kama ambavyo amezungumza mratibu, ni lazima kufanya uchambuzi kuhusiana na nini kinaweza kutokea iwapo jambo hili likafanyika. Na ili kufanya hivyo, tunafurahi kwamba tumepata TANSEC kuweza kutusaidia kufanya utafiti huo na kutuambia kwamba nini kinatokea na namna gani ya kuweza kumanage hali kama hiyo iwapo ikatokea. Lakini pia baada ya hapo utafanyika upembuzi yakinifu katika kuundwa kwa vyombo hivyo. Na hapa maana yake ni kwamba kuna meli ambazo zita kwenda kutengenezwa nne kwa ajili ya Zanzibar na tano kwa ajili ya Tanzania bara. Hizi ni kwa ajili ya kuwezesha uvuvi kote, na tunaamini kwamba zikikamilika meli hizi zitachangia sana uchumi wa nchi yetu.